بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika silsila ya durus zetu tunazungumzia sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulifikia katika kuizungumzia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kutoka Makka kuelekea Madina. Tukataja na kufikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Makuraish kupanga kumuua. Katika usiku ule alitoka na Abu Bakar radhiyallahu anhu wa ardhah, wakaelekea katika Jabal Thawr, ambapo waliingia katika pango likajulikana kama pango la Thawr. Na insha Allah taala leo tazungumzia kuanzia hapo tulipofikia. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin: لما صحت قريش تلك الليلة ولم تجد في بيت الرسول صلى الله عليه وسلم إلا ابن عمه عليا اشتد حنقهم. Makuraish walipoamka katika usiku ule ambao walikuwa wamepanga kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake isipokuwa ibn ammi yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. Na hili jambo liliwakasirisha sana Makuraish, kwa kuwa ile mipango waliokuwa wameipanga haikuwa kama walivyoiweka. Faarsalu shubbanahum bisuyufi wal'isi tabhathu 'an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi kulli jihatin, wakatuma vijana wao na walikuwa wamebeba silaha katika kila pembe kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad ja'alu liman ya'tihim bihi au yadulluhum alayhi mi'ata naqatin jaiza, wakaweka zawadi kwa yoyote atakayewaletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayyan au mayitan, awe yuko hai ama tayari ashamuua, atapewa ngamia 100 kama zawadi yake kumleta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Natafahamu kuwa wakati ule ilikuwa ni katika mali ya ghali sana kwa mtu kuwa na nini, na ngamia. Waqad wasalu fi albahth anhu ila alghara, na walifikia katika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kwenye lile pango ambalo wao walikuwa ndani. Bihaithu law nadhara ahaduhum fihi la raa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu, kwa namna ya kuwa lau kama mmoja wao angetizama ndani ya lile pango angemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenzake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Waraahum Abu Bakr fabaka, Abu Bakr radhiyallahu anhu alipowaona akalia, kwa kuwa au achelea Mtume sallallahu alaihi wasallam isije akaonekana na hao watu ikawa ndio watammaliza. Faqala lahu ar-rasul la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi, atatuhifadhi kutokamana na wao, atatunusuru kutokamana na wao. Fa'ama Allahu absara al-mushrikina wa raja'u khaibin. Allah subhanahu wa ta'ala akayapofusha na kuyafumba macho ya washirikina, hawakumuona Mtume sallam wala Abu Bakr as-Siddiq, na lau kama mmoja wao angetizama miguu yake tu angewaona.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotaja katika kitabu chake, wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin. قال بعد أن انقطع البحث عن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج مع صاحبه وقد أقام في الغار 3 ليال. بعد ya Makuraish kutafuta kwa muda mrefu, kafikia hali kuwa wamekwisha nguvu katika kutafuta na kufanya uchunguzi wa kujua alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam alitoka pamoja na mwenzake Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, na walikuwa wamebaki pale pangoni kwa muda wa siku tatu. Zile siku tatu walizobaki, kwa sababu siku ya kwanza bila shaka itakuwa kuna umoto wa kuwatafuta wako wapi, ya pili, ya tatu watakuwa tayari washaanza kufanya nini, kuvunjika moyo kuwa hatuwezi kumpata huyu bwana. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akaichukulia ni nafasi ya kuondoka, kwa sasa hivi ile tafuta imepungua. Na hii ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kubaki katika pango la Thaur kwa muda wa siku tatu. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr yatihima fil masa, na alikuwa Abdullah ibn Abi Bakr akiwajilia wakati wa jioni, wayukhbiruhuma bi akhbari Quraish, akiwaeleza yale mipango na mazungumzo wanayoyazungumza Makuraishi. Bimaana mchana mzima yuko na wao, hawatambui kuwa huyu yuwafikisha habari kule. Ikifika jioni kutoka Makka akaelekea mpaka Jabal Thaur, akawapelekea chakula na maji Mtume sallam na baba yake, kisha wakiwaeleza au akiwaeleza yale wanaoyazungumza Makuraishi. وكانت أخته أسماء تأتيها بالطعام خفية أو تأتيهما بالطعام خفية خوفا من قريش. Na pia Asma radhiallahu anha alikuwa katika wale ambao wakati mwingine wakileta chakula kwa Mtume sallam na baba yake Abu Bakar, lakini kwa kujificha, kwa kuchelea wasije Makuraish wakajua mpango huu. Walamma jaahum ad-dalil بالراحلتين في صباح اليوم الثالث ركبا وسارا قاصدين المدينة. Na usiku ulipoingia katika ile siku ya tatu, akaja ad-dalil, yule ambaye atawaelekeza katika ile njia, kwa sababu njia ambayo wataichukua sahihi sio njia iliyozoeleka, ni nadra kwa watu kupita njia kama hiyo kuelekea Madina. Kwa hivyo safari ikaanza usiku wa kuamkia, yani fi sabah al-yawm athalith, katika asubuhi ya siku ya tatu watu wakatoka na kuelekea Madina. Wala qad lahiqa bihim fi at-tariq Suraqa. Suraqa alisikia habari ya zawadi kubwa walioiweka Makuraish kwa yoyote atakayemkamata Mtume sallallahu alayhi wasallam awaletee. Suraqa alikuwa ni mjuzi wa kufuata nyayo za watu. Kuna watu katika Waarabu wakati ule ilmu hii waijua zaidi kuliko wengine, na miongoni mwao alikuwa ni Suraqa ibn Malik. Suraqa akawafuata, na hii tutahitaji insha Allah taala kwa kirefu, mpaka akakaribia na kuwaona Mtume sallam na Abu Bakar wako mbele yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamzuia kutokamana na mpango huu aliyokuwa ameupanga wa kujishindia zawadi, kumuua Mtume sallam ampeleke kwa Makuraish ili ajishindie zawadi ya ngamia 100. Na Allah subhanahu wa ta'ala akajalia huyu Suraqa mwenyewe mwishowe alifanya nini? Akasilimu. Na tutaona katika hili tukio ni mojawapo wa sababu ya yeye kusilimu, kuwa alifahamu kuwa Mtume sallama ni mtume wa haki kulingana na ile kazi aliyokuwa atakao kuifanya haikufaulu.
Wa arada an yaqtula ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fafashila, alitaka yeye pia kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika kutaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ule mpango wake ukafeli. Hii ni katika kuizungumza kwa ujumla au kulizungumza kwa ujumla hili tukio lililotokea. Tukilizungumza kwa ukina, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya pango pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha, tulitaja kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika Jabal Thawr, viatu vyake vilikatika, na tukataja kuwa imethubutu kwa Abu Bakr radhiyallahu anhu alimbeba Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupanda naye juu ya Jabal Thawr. Walamma intahaya ila al-ghar qala Abu Bakr wallahi la tadkhulhu hatta adkhulahu qablaka. Walipofika katika lile pango, Abu Bakr radhiyallahu anhu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hauingii katika hili pango mpaka mwanzo niingie mimi. Fa in kana fihi shay'un asabani dunak, kwa sababu ule wakati kulikuwa na kiza, kwa hivyo chochote ambacho kipo pale ndani cha hatari ikiwa kitampata mtu basi na kinipate mimi, lakini kisikupate wewe ya Rasulullah. Alipoingia Abu Bakar radhiyallahu anhu, wajada fi jambihi thuqban fashaqqa izarahu wasaddaha bihi, akaona tundu katika lile pango, akakata nguo yake, izari yake, akaziba lile pango kwa kutumia nguo yake radhiyallahu anhu wa ardha. Wabaqiya minha ithnani faalqamahuma rijlaihi, kukabakia tundu mbili na hana kitu cha kuziba, akaziziba kwa kutumia miguu yake, akaweka miguu yake katika sehemu ya zile tundu. Thumma qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam udkhul, kisha akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ingia ndani sasa. Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wada'a ra'sahu fi hijrihi wa nam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika lile pango, akaweka kichwa chake katika miguu ya Abu Bakr as-Siddiq akalala. Faludigha Abu Bakr fi rijlihi min al-juhr, Abu Bakr radhiyallahu anhu akaumwa na mdudu au na mnyama ambaye alikuwa ndani ya mojawapo wa zile tundu ambazo alikuwa ameziziba kwa mguu wake. Walam yataharrak makhafata an yantabiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr as-Siddiq akajizuia, hakutaharak pamoja na ule uchungu aliyokuwa akiusikia, akichelea asije akaamka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwache alale pamoja na kuwa mimi nasikia ule uchungu. Na haya yalikuwa ni mahaba ya kikweli juu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam waliokuwa nayo masahaba wake. Huu ni mfano. Fasaqatat dumu'uhu ala wajhi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amelala chini yake, machozi yakaanza kumdondoka, machozi yakamdondoka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, kwa ule uchungu alikuwa akiusikia kwa kuumwa na yule mdudu. Yale machozi yakaangukia kwa uso wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ma laka ya Aba Bakr, una nini ya Aba Bakr, mbona walia? Qala ludightu fidaka abi wa ummi, wallahi nimeumwa na mdudu katika mguu wangu. Fatafala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadhahaba ma yajiduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate katika ile sehemu ambayo alikuwa ameumwa, ikaondoka. Usiende ukatemea watu mate bana, sema ati utaondoka ukamtia maradhi bana, la. Usiende ukaanza kutemea mtu anaumwa, bwana ngoja nikutemee mate bana.
Mate yako yangu haya ya kawaida tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khasais, alikuwa na khasais sallallahu alaihi wasallam, kuwa mate yake yalikuwa na baraka. Wasahabatu kanu yatabarakuna biriqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hii ni khasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwekea mate yake ile sehemu ambayo alikuwa ameumwa, ile sehemu ikasalimika. Ingawa kusema wanaovyuoni wa tarikh, rajaa atharu sum hina mautihi wa kana sababu mautihi. Abu Bakar radhiallahu anhu kabla ya kufariki ile athari ya sumu ikarudi tena, athari ya ile sumu ambayo alikuwa ameumwa ikarudi tena, ikawa ndiyo sababu ya yeye kufariki radhiallahu anhu wa ardha. Tayeb, walikaa katika lile pango siku tatu. Wakana Abdullah ibn Abi Bakr yabitu indahuma. Abdullah ibn Abi Bakr alikuwa akilala katika lile pango. Qalat Aisha wa huwa ghulamun shabun fayudliju min indihima bisahar fayusbihu ma'a Quraish bimakkah kabaitin fala yasma'u amran yaktadani bihi illa wa'ahu. Huyu kijana mtoto Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardha alikuwa akilala usiku pamoja na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikikaribia asubuhi hutoka akaenda Makka, akakaa Makka kana kwamba alilalia wapi? Makka. Kisha mchana mzima hukaa pale, akawa yuwasikiliza zile habari na mipango wanaoipanga Makuraish dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake. Ahifadhi kila kitu vizuri kabisa. Wamepanga watafanya hivi, watafanya hivi, watafanya hivi, hata yatihima bi khabari dhalika hina yakhtalitu adh-dhalam. Ukiingia tu usiku yotoka watu wakiwa hawamuoni, awapelekea habari kuwa mmepangiwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. وكان يرعى عليهما عامر بن فهيرة مولى أبي بكر منحة من غنم. Na Amir ibn Fuhaira alikuwa akimchungia Abu Bakar radhiallahu anhu mbuzi zake. Huyu alikuwa akiwaletea maziwa, kisha kamua wale mbuzi akimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiallahu anhu yale maziwa anayoyakamua. Ama Quraish katika hali kama hii, ule wazimu uliwapanda kuwa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaponyoka na mipango yao ya kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam haikufaulu. Tulitaja kuwa jambo la kwanza kabisa walilolifanya kama wanavyotaja baadhi ya watu wa tarehe, kuwa walimchukua Ali ibn Abi Talib wakampiga kwa ajili ya kusema alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Ali ibn Abi Talib hakutaja. Kwa hivyo wakafeli katika mpango wa kwanza wa kufahamu yupo wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa habari hawakuzipata kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakaja katika nyumba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, waqara'u babahu fakharajat ilayhim Asma binti Abi Bakr. Kigota mlango akatoka Asma binti Abi Bakr. Faqalu laha aina abuki, kamuuliza baba yako yuko wapi wewe? Qalat la adri wallah, sijui yuko wapi, sijui yuko wapi. فرفع أبو جهل يده وكان فاحشا خبيثا. Abu Jahl akanyanyua mkono wake na alikuwa ni mtu muovu sana. Falatama khaddaha latmatan taraha minha qirtaha, akampiga kofi Asma radhiyallahu anha mpaka kipuli cha ule upande ambao Alipigwa lile kofi kikaanguka kutoka katika masikio yake. Yani hili jitu lilikuwa ovu sana, na kila mahali ukitaja uovu wa Makuraish lazima utamtaja Abu Jahal kuwa alikuwa mbele katika kila jambo ambalo la kuwaudhi Waislamu. Yeye alikuwa na kampeni kubwa sana, alikuwa akisimamia na kushikilia bendera ya kuwaudhi Waislamu. Makuraish wakakaa kikao cha haraka katika kuamua ni kitu gani ambacho watakifanya ili wamshike Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Njia zote za kutoka Makka waliweka watu ili waweze kuchunguza walipo Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Pia jambo lingine ambalo waliamua ni kuweka zawadi kwa yoyote ambaye atakuja na Mtume sallallahu alayhi wasallam waregeshe kwa Makuraish hayaini au maitaini, wawe ni wahai au watakuwa hai ama maiti, kaina mankani, yule atakayekuja nao basi huyu zawadi yake ni ngamia 100. Wahinaidhin jaddat alfursan walmushatu wa qusas alathar fi talab. Jamaa waliposikia hizi zawadi kubwa walizoziweka Makuraish, ikawa ni kila ambaye ana ujuzi katika ujuzi wa kupata ile zawadi aliutumia ujuzi wake, ikiwa ni katika fursan ambao wale hutumia farasi katika vita, mashujaa walitoka kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wale waliokuwa wakisoma athar za mtu anapotembea pia walitoka kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakasambaratika na kutawanyika katika kila sehemu kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin min duni jadwa, hawakufaulu wote katika kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpata. Na ilifikia waqad wasala at-tariduna ila babil ghar walakin Allah ghalibun ala amri, walifika wale waliokuwa wakitafuta mpaka katika mlango wa lile pango, mpaka pale. Wana ujuzi wa kusoma athar na nyayo za watu wanapotembea, wakatafuta mpaka wakafikia huyu yuko hapa, kapanda mpaka wakafikia katika mlango wa lile pango, lakini hakuna anayeweza kushinda amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. روى البخاري عن أنس عن أبي بكر قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار فرفعت رأسي. أبو بكر الصديق aeleza hili tukio mwenyewe, asema nilikuwa pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم ndani ya lile pango, nikanyanyua kichwa changu, fa idha ana biaqdami alqaum, naona nyayo zao wale mabwana hawa hapa, bimaana walifika mpaka pale mlangoni, yeye waziona nyayo zao. Faqultu ya nabii Allah law anna ba'dahum ta'ta'a basarahu ra'ana, law kama mmoja wao atainamisha macho yake chini basi ashatuona sisi, tunkwisha, atatuona. Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu, baada ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uskut ya Aba Bakar, nyamaza ewe Aba Bakar. Ithnani Allahu thalithuhuma, wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii haimaanishi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pale ndani ya pango, la, yani kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi, atatunusuru, atatuhifadhi, wala hawawezi kutufikia kutudhuru hawa watu. وفي لفظ ما ظنك يا أبا بكر باثنين الله ثالثهما، wadhania nini ewe Abu Bakar kwa wawili ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ni watatu wake. Na hapa kuna faida wanaoitaja Wanawavyuoni wa tafsir kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Abu Bakr radhiyallahu anhu ana wasiwasi na jambo kama lile lisije likawapata ambalo sio zuri katika hali kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala ateremsha aya na kueleza lile tukio kwa kusema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Ukitizama hii aya ya suratu Baraa utakuta kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya idh qala li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi. Lakini tukirudi katika suratu Shu'ara, Allah subhanahu wa ta'ala azungumza kuhusu Musa alayhi salatu wassalam, ambalo tukio lile limefanana na hili katika hatari, kuwa Firaun alikuwa tayari wamuona yule pale Firaun yuaja na mbele yao kuna nini? Kuna bahari. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, sisi tushapatikana. Si hii imefanana na kusema kuwa Abubakar alikuwa na huzuni kuwa tayari hawa akiangalia chini miguu yake mtu mmoja katika hawa washafanya nini? Ashatuona pia sisi tushafanya nini? Tushapatikana. Lakini Musa akamwambia kalla kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Hakusema inna Allah ma'ana, sema inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mungu wangu bwana, ataniongoza katika hili, atanipa njia. Kwa nini huku Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha ma'ana, yani yeye pamoja na nani? Na Abu Bakar. Lakini Musa tizama asema inna ma'iya rabbi, kwa sababu kweli Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa na imani kuwa huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atamnusuru, na hofu aliyokuwa nao si kwa ajili ya nafsi yake, ni kwa ajili ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lisije likampata ambalo sio zuri. Ama Banu Israil hawakumfikiria Musa, walijifikiria wao, mpaka kufikia kuona kuwa Musa amefanya nini? Wanavyosema Waswahili wa majengo auwauza, sio auwatoa kule alikuwatoa, kisha iwaje iwauza bei rahisi kabisa. Wamwambia Musa inna la mudrakun, khalas, sisi tushapatikana, wewe untudanganya, wewe untutoa kule, afadhali tungebaki watumwa kwa nani? Kwa Firaun na usalama, wewe watuleta hapa leo twamalizwa. Musa akamwambia nini? Kalla inna ma'iya rabbi, kwa sababu yeye yuko peke yake pale, yuko peke yake, wale hawako na yeye. Sema mimi niko na Mola wangu ataniongoza. Na naam, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea wahi apige kwa fimbo yake bahari, na ikagawanyika ile bahari, wakapita. Kwa hivyo tizama kuwa Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardha ni tofauti kabisa na wafuasi wa nani? Wa Musa alayhi salatu wassalam. Na hii ni kuonyesha imani aliyokuwa nayo Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu arda. Mimi sijui mashia huwa waitafsiri vipi hii aya, sijui labda watatusaidia kuwa Abu Bakr as-Siddiq Mtume sallam amchague awe na yeye, aende hijra pamoja na yeye, na hii atakatujue ni kwa amri ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Aishi Mtume sallam maisha yake pamoja na Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakar ajitolea kwa mali yake na nafsi yake kwa ajili ya hii da'wa kuisongeza mbele, wala hataki chochote katika malipo ya dunia, kama alivyomweleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Layl, wama li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbil a'la. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Abu Bakr as-Siddiq, na yeyote aliye na sifa kama hii, wala saufa yarda. Hii ni ahadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ataridhia kile nitakachomlipa. Leo atokee mtu Wallahi rabbi saddiquni, hadha alkalam yaquluhu ar-rafidha. Akiingia Abu Bakar peponi mimi nitatoka. Tunasema hivi, Abu Bakar as-Siddiq akiingia peponi mimi nitatoka. Mwanzo utaingia wewe? Nani ankwambia wewe utaingia wewe? Wale wamebashiriwa pepo wakiwa wako hai. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr fil janna. Halafu la kushangaza, Mtume sallam apokea wahi usiku na mchana, hajui kama amebeba mnafiki ubavuni mwake, sio? Na ubavu wa pili Umar mnafiki wa pili, hajui yeye. Aje mtu aje baadaye, baada ya qurun, ndio yaje kufahamu, kumbe walikuwa wanafiki, mtume alikuwa hajui, sio? Alafu tena aishi nao kisha azikwe na wao mpaka kaburini, yuko na wao ubavuni huko, Abu Bakar na Umar wako na yeye mpaka kaburini. Yani hivi masahaba pia hawakufahamu kuwa hawa ni wanafiki, kwa nini tuwazikana nani na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha la kushangaza zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala ghalibun ala amri, kuwa Mtume sallam amefariki katika chumba cha nani? Cha Aisha radhiyallahu anha, ambao wao ndio adui wao mkubwa. Rafidha adui wao mkubwa ni Aisha. Basi msiende chumba chake kile. Pia mkienda kule Masjid an-Nabawi msiende kuzuru kaburi la Mtume sallam, wala msimsalimie, kwa sababu pia katika kile chumba alichozikwa ni cha Aisha radhiallahu anha, na pale ndani anzikwa Mtume sallam na Abu Bakr as-Siddiq na Umar al-Khattab radhiallahu anhum ajma'in. Almuhim, hii ni fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua nayo Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu waardah, na hili jambo lajulikana baina ya masahaba, hakuna mtu ambaye yuwapinga kuwa Abu Bakr khairuhum ba'da al-anbiya, ba'da al-anbiya, mitume wote waliopita mpaka kwa Mtume Muhammad sallam, umma wote waliopita, wafuasi wa mitume wote ambao waliwaamini mitume, hakuna katika wafuasi wa mitume wote mbora zaidi ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Baada ya mitume anayefuata ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda. Na hii si katika ummati Muhammad tu, la, bali katika umma wote waliopita radhiyallahu anhu wa arda. Na tukio hili kanat mu'jiza akrama Allah biha nabiyahu sallallahu alayhi wasallam, ni mu'jiza Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kuwa wale watu walifika mpaka kwenye lile pango, lakini hawakuweza kumuona mtume sallam wala kumuona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakarudi wakiwa wameambulia patupu. Sasa wapange mengine, lakini hili la kumpata mtume sallam ilikuwa tayari washafanya nini? Washakata tamaa kuwa watampata mtume sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, na hichi kitakuwa ni baada ya Ramadhani insha Allah. Kwa hivyo pengine kesho tutarajia itakuwa ni Eid, tutapumzika. Jumamosi insha Allah taala tutarudia katika durusi zetu kama kawaida, lakini nitapendelea kabla ya kurudi katika durusi za kawaida kuwa mwanzo tutamalizia kipande kilichobakia cha sira mpaka hijra ya Mtume sallam kufika Madina, na baada ya hapo watu waulizia sana kwa tutaendelea, la, nitasimama insha Allah ikiwa Allah atatuweka hai Ramadhani itakayokuja insha Allah tutazungumzia Mtume sallam akiwa wapi, akiwa Madina biidhnillah. Ama siku za kawaida darsa walillahi alhamdu wal minna wa lahu alfadlu wahdahu zaendelea mwaka mzima, hakuna hatusimami darasa Ramadhani baada Ramadhani, la. Jumamosi tukianza kila siku ni darsa, kasoro Alhamisi na Ijumaa, lakini darsa hapa msikitini ni kila siku walillahi alhamdu wal minna. Kwa hivyo kile kitabu ambacho ulikuwa tumebakisha sehemu hatujakimaliza, baada ya kumaliza sera tutarejelea kama kawaida, tutaendelea na silsila ya vitabu vyetu tunavyovisomesha baada dhuhur, baada al-asr na baina al-maghrib wal-isha kama kawaida biidhnillah taala. Kwa hivyo ratiba ya darsa ni kuwa baada ya darsa ya asri leo insha Allah tutafunga darasa mpaka siku ya Jumamosi insha Allah. Kwa hivyo Jumamosi tutarejea rasmi katika durus baada dhuhri Baada al-asri, na siku ya Jumatatu alfajiri insha Allah pia tutaanza durusi zetu kama kawaida. Naam. Jazakallah khairan. Masala ya kuwa kulikuwa na njiwa pale, alikuja akataga mayai na nani yule ankabut spider yule buibui, akaja akajenga nyumba yake pale kwenye pango. Hizi zote hazikuthubutu, habari hizi zote hazikuthubutu. Kuna nyingine si hiyo pekee yake, kuna nyingine wasema na mti ulimea ukaziba lile pango, yani ghafla tu mti ulimea ukaziba lile pango. Yawezekana, Allah ala kulli shay'in qadir, lakini hayakutokea. Kwa hivyo tusibandike mambo ambayo hayakutokea. Wacha hili, hata ukuta pia ungejengeka pale. Allah akisema kun fayakun, lakini hatutaki kusema jambo ambalo halikutokea. Na hii ni nukta muhimu sana ambayo sikuitaja, ambayo mara nyingi huona watu wakwambia njiwa bana walimsaidia mtume bana, Waswahili wakiona ndio wasema hawa ndio walimsaidia mtume SAW sallam. La, la, wewe tinda kula, hana neno tena, na nguvu kweli kweli, wewe hana neno. Kuna wengine mpaka ikawapelekea hawali ndiwa, yule ndiwa hamli. Kwa nini? Nasema anamsaidia mtume ni mle. Ni halalan tayyiban ya akhi, kula ya akhi, ana matatizo yote, wala hakukuwepo katika lile pango. Na Allah angetaka angekuwepo, na ile yaitwaje buibui yule kutengeneza nyumba angefanya, lakini tutasema ili tukio alikufanya nini, halikutokea wala halikuthubutu tukio kama hili, bali ya muujiza zaidi ikiwa halikutokea, kwa sababu ilikuwa iko wazi na hawakuona. Ama ingelikuwa kuna buibui na nini, nasema sasa hiyo hawaoni, lakini ilikuwa wazi na hivyo hivyo hawakuona. Sasa ipi kali zaidi, ya kuwa na buibui na njiwa wantaga pale, ama ya kuwa hakuna kitu na hawakuona? Hii ni kali zaidi, sio? Kwa hivyo hakuna kitu na hawakuona ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.